Kwa sababu katika womb yangu palikuwa na kitu na kingemdhuru, ningekufa. So nilikwenda kutolewa mtoto na Mungu akamtoa mzima, akakufa akiwa na 12 days kwenye incubator. Na huyo mtoto wako na kuombea Mungu afe. JJ afe. Wewe umesikia wangu raha ameenda. Huyo wako agongwe na pikipiki, agongwe na tukutuku, akienda skuli apate mlipuko wa kichwa. Apate mlipuko wa kichwa. Wewe unasikia raha. Unasikia raha wangu amekufa. Unaambia niliua. Wao ulikuwa kuna kazi kuchekelea watoto wa watu. Wewe wako mwenyewe amekaa zuzu. JJ wako mwenyewe ni zezeta. Huwezi fananisha JJ na mtoto wangu. Mtoto wako mwenyewe ni zezeta. Cindy, don't dare me. Kama unataka tupelekane hii TikTok mimi na wewe tupelekane kindumba. Yenye nimekufanya inatosha. Uko na nyota. Nilikuambia pesa yangu haitaenda bure. Uko na nyota. Sasa umekaa kama mjinga. Umekaa kama umbwa, kama mjinga wa mwisho. Umekaa kama mjinga sahi. Hujui kutaptap, umekuwa mchafu na bado. Na ukiendelea na mimi narukia mtoto wako. Kwa sababu umetaja mtoto wangu. Umetaja mtoto wangu mwenye amefariki. So umenitajia nimemuua. Nimeua mtoto wangu. So you will kill JJ with your own hands. I'll make sure wewe na mikono yako. Wewe na mikono yako. Cindy. Utajuta kwa nini umenitajia mtoto wangu mwenye nimepitia kisu. Alafu unakuja unanitajia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Fungukeni akili. Wa alaikum salam. Nyinyi wenyewe mnaenda kwa waganga. Tena ogopeni mtu anayemtaja Mungu saa zote. Huyo mtu ni mchawi mkubwa. Mtu akikaa akisema subhanallah, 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 Mungu wangu, Mwenyezi Mungu ni aliyenilinda, Mwenyezi Mungu anifanya nini? Huyo wa kutaja Mwenyezi Mungu huyo ndo mnafiki mkubwa, mfitinaji mkubwa, mrongo mkubwa, mrogi mkubwa, kwenda kwa waganga mkubwa. Wa alaikum salam. Alafu si ndo unasema mimi niliua mtoto wangu nikizaa. For information, mimi nilikuwa natolewa mtoto kwa miezi 6 kwa sababu katika womb yangu palikuwa na kitu na kingemdhuru, ningekufa. So nilikwenda kutolewa mtoto na Mungu akamtoa mzima, akakufa akiwa na 12 days kwenye incubator. Na huyo mtoto wako na kuombea Mungu afe. JJ afe. Wewe umesikia wangu raha ameenda. Huyo wako agongwe na pikipiki, agongwe na tukutuku, akienda skuli apate mlipuko wa kichwa. Apate mlipuko wa kichwa. Wewe unasikia raha. Unasikia raha wangu amekufa. Unaambia niliua. Wao ulikuwa kuna kazi kuchekelea watoto wa watu. Wewe wako mwenyewe amekaa zuzu. JJ wako mwenyewe ni zezeta. Huwezi fananisha JJ na mtoto wangu. Mtoto wako mwenyewe ni zezeta. Cindy, don't dare me. Kama unataka tupelekane hii TikTok mimi na wewe tupelekane kindumba. Yenye nimekufanya inatosha. Uko na nyota. Nilikuambia pesa yangu haitaenda bure. Uko na nyota. Sasa umekaa kama mjinga. Umekaa kama umbwa, kama mjinga wa mwisho.
Umekaa kama mjinga sahi. Hujui kutaptap, umekuwa mchafu na bado, na ukiendelea na mimi narukia mtoto wako, kwa sababu umetaja mtoto wangu. Umetaja mtoto wangu mwenye amefariki, so umenitajia nimemuua, nimeua mtoto wangu. So you will kill JJ with your own hands. I'll make sure wewe na mikono yako, wewe na mikono yako Cindy, utajuta kwa nini umenitajia mtoto wangu mwenye nimepitia kisu, alafu unakuja unanitajia ati nimeua mtoto wangu. Nimeua aje mtoto wangu? While I went for CS, nimeenda kwa CS, nimeenda kwa CS 2 times na unaniambia niliua. You are mentioning my kid. Unataja wewe, umezoea ukigombana na mtu unataja watoto wake. Sasa huyo wako JJ nitadeal na yeye. Mimi sio Nyakwar, unataja watoto wa Nyakwar. Mimi si yule sijui nani ambaye unasema amezaa mtoto zezeta mwenye kichwa kubwa. Mimi sio huyo. Cindy, una deal na Mkosterian, una deal na Mcost. Ama Costarian lady. Una deal na mtu ambao niko half caste, nusu Tanzania nusu Mkamba. For information. Utajuta ni kwa nini umetaja mtoto wangu. Umekuwa una kitu ya kusema. Nobody's on you, Cindy. Nobody's on you. Wewe unataja mtoto wangu ati nimeua mtoto wangu ule mchanga. Cindy, you dare mention my kid? You dare mention my late kid? I will deal with JJ. Mark this. I will deal with JJ. Mark this. Utazunguka hii TikTok kama mwandawazimu. Tupelekane hivi. Hauna babu. Umejaribu kuleta babu wa nyuki aje atapeli watu hapa. Wakati sasa nishakumalizia vitu zako, ukaleta babu wa nyuki kunionyesha mimi uko na mganga zaidi. Nishakuvusha boti, ukamleta yule mganga mtapeli yule aliyokwenda kuambiwa ni mganga wa Cinderella. Ambao Cinderella, Black Cinderella alisema ni mganga wake. Ukamleta kwa platform yako, mkao mpanga kudhulumu watu. Hadi apate watu unga hata sijui 300 300 za unga ndio apate customers mweze kuwadhulumu. Cindy, wewe ni tapeli mkubwa. Wewe ni tapeli. Sina haja ya kulipwa, hata nilisema sinilipe. But venye ametaja mtoto wangu, my late kid mwenye nimezika juzi, I will deal with JJ. Ama hiyo mimba yenye uko nayo, ukienda hospitalini utakufa nayo. Hiyo mimba yenye uko nayo, I will deal with that small kid in your stomach. Uwezi zalia janabi. Hiyo ndio kitu nimekuambia. The moment unanichekelea mimi kuzika mtoto wangu mchanga wa 12 days, the moment na wewe watu watalia kwa sanduku yako. Na Cindy, mimi nasema hapa, utalia hii TikTok nikiwa hapa. Ishindwe nini kumama zenu na nyinyi? Ishindwe nini? Nyinyi mnasikia haraka hata ametaja watoto wangu, mtoto wangu mwenye amefariki anachekelea mtoto wangu. Anaambia niliua mtoto wangu. Ako na evidence niliua mtoto.
Sijui nifanye nini. Sijui wameniendea tena ati watu wanichukie. Juu hadi
Ametaja nimetumanishiwa.
yaani juzi wamenifungulia chai.
Wewe kila siku ni drama. Wapo unakuja kufanya nini?
Wamenifungulia chai
Unakuja kufanya nini? Wewe mtu amenitajia mtoto wangu mimi ninyamaze? Mtu amenitajia mtoto wangu ninyamaze, mwenye nimezika hapa kwa dirisha. Mungu ati kuna Mungu. Cindy amesema alichoka na Mungu. Sio verse mmesikia? Si mmesikia Cindy akisema alichoka na Mungu? Huyo Mungu mwenye mnataja, Cindy amechoka naye. Cindy alichoka na Mungu. Si hapa voice, ngoja. Wote Mungu nilichoka naye. Ngoja msikie.
Unajua hata sikulala juu kwa
Haya. Haya, huyo Mungu mwenye Nataja, si ndio huyu Cindy amesema amechoka naye.
Juu kwa Mungu nime give up. Nime give up kwa Mungu, imagine.
Cindy amekwambia ame give up kwa Mungu. Ndo akatafuta mali. Ali give up kwa Mungu. Mimi hata vita langu na Cindy sasa ameanza vita upya. Anasema nimeua mtoto wangu. Ndio mimi niko na majini kwa nyumba, nimeua mtoto wangu, nimetoa mtoto wangu sadaka kwa nyumba. Mimi nimetoa mtoto wangu sadaka wa 12 days. Sikutoa hawa wakubwa, nimetoa mchanga mwenye hata hana mifupa. 12 days. Majini wanakula mtoto mwenye hana mifupa, si ndio? It's okay. Amenitajia mtoto wangu. You guys, you don't listen. Wewe utajua mtoto mwenye umekula CS mara ya kwanza, umekula CS ya pili, umesaulika pamba kwa tumbo, ukaenda tena ukakula CS ya pili. Alafu unakuja unatajua kwamba mtoto wako uliua, ulitoa mtoto wako sadaka. Inauma. Yeye ni mwanamke kweli aingie TikTok. Ameingia katika platform ya Mwakio, alipotaka kutoa ushahidi akakimbia. Anadanganya watu ni mwezi wa 8. Janabe ilikuwa mwezi wa 8. Nilizungumza na Cindy mimi Novemba. Iko na inauma. Mimi niliua mtoto na yeye alitoa mimba. Yeye alitoa mimba lakini mimi niliua mtoto. Cindy, nitadili na wewe kiuchawi. Cindy, nitadili na yeye kiuchawi. Nitadili na wewe kiuchawi. Cindy, mimi ndo nilikutibu. Umesahau? Mimi ndo nilikutibu, nilienda kwa panga kubwa ya babu yangu Ukambani. Nilikwenda kwa panga yangu kubwa. Juu kama kitu ni kubwa, huwa either niende kwa upande wa kina mama Simbawanga au niruke kwetu Kitui. Mnadanganywa hapa. Mganga mkubwa ni Mungu, hatujakataa mganga mkubwa ni Mungu. Wewe enda wapi? Una mapete tele kwenye mikono. Hizo pete ni za nini? Na unaambia watu kwamba wamuombe Mungu na una pete kwenye mikono yako. Mnafanya watu mafala. Mnakataza watu kwenda kwa waganga. Hizo pete zenye mnavaa ni za kazi gani? Yeah, I will deal with her in silence. I can't tell what I can do. Siwezi sema nini nitafanya. But ni TikToker mtajionea. Mi Mombasa hainichezei, wewe mimi Costa hainichezei, hawajanichezea wewe Mbara. Hawajanichezea wewe. Ha. Chantel, kula block uende huko kuuze matako mbele. Umbwa. Na followers wako watano. Moderator, nimekuona hapa na you don't block. Mimi hata chenye nimefungua live nimesikia tu chungu ameniambia niliua mtoto wangu mchanga, nikamtoa nini, nikamtoa sadaka. Niliua mtoto wangu nikamtoa sadaka. Nilimtoa sadaka kwa majini. Well and good. Nakupigia makofi Cindy. Chenye nimekufanya na bado utazidi kukaa hivi hivi. Na ukicheza na mimi hata sitaki kuongea.
Kuongea sana ni kuharibu maneno. Umekaa zezeta, unanitukana mimi ati nimeua mtoto na wewe umebeba mtoto kwa tumbo yako, si ndio? It's okay. Mnaambiwa msiende kwa waganga, msiende kwa watibabu. Kuna pete hapa influencers wanavaa. Hizo pete inaweza kurecognize. Hizo pete mimi nazirecognize. Maana ya hizo pete ni nini? I can tell you hii inamaanisha hii, inamaanisha hii, inamaanisha hii. Wewe unakataza watu wasiende kwa waganga na wakati umevaa pete za kishirikina. Kunanyesha. Sawa, mimi ni mchawi. Mnanitajia Boskani hapa kazi gani? Mimi I was blocked na TikTok wake na moderator wake mkubwa aliniblock huko. Sana maana ni mambo na uchawi. Nimeingia na sudo. Anasema moderator wake mkubwa aliniblock. Boskani alikuwa akiniingililia mambo na Bruce. Mwisho wa kwisha mimi I'm always right. Boskani aliniingilia na mambo na Bruce. Mwisho wa kwisha Bruce iko kwa nani saa hii? Bruce iko kwangu saa hii tunavyoongea. Hata na withdraw case Bruce. Na mlinishambulia hapa kuhusu Bruce, nikakuja kuwaambia I'm the only speaker. I'm the only speaker in this coast region. Huu unaweza kukufanya hivi kama tiara. Nikakwambia simama hapa. Sasa mbona mzungumzie kuhusu Bruce mambo yake ya kurepiwa, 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 kurepiwa? Mbona mlinyamaza? Mnajua Amal mnafanya kumsikia. Do you know Amal? Najiamini, mwanamke kujiamini. That's why najiamini. Mwanamke kujiamini. Meet the one na hebu nitokee hapa, enda katiani vidole huko mbele. Katiani vidole na Sandra huko mbele, meet the one. Mlinipeleka, mlinitoa hapa mkanipeleka na Sandra huko Bamburi Police Station. Nilipowasaidia mkanikimbia. Wewe ndio meet the one mwingine ama ni meet the one yupi huyu? Sio yeye. Damilito kumamako. Damilito kumamako. Mimi si kama wewe ombaomba kwa bashtiri huko umbwa. Sileta ujinga hapa. Peleka huko, nenda huko kwa siasa yako huko kwa WhatsApp ukazungumza ujinga huko. Sileta upuuzi, you are none in this TikTok. You are none in this TikTok. Angalia na uchono watu wangapi hapa? Umbwa hii. Yuko hapo Damilito huyo, ni kule block. Moderator amenikulia block. Peleka ujinga huko mbele. Amal is something else, something else. Si mwenye mnafikiria hapa, mtakaa mkidanganywa danganywa hapa. Hawa ambao anataka kupanda hapa ni nani? Mimi ndio master. Mnadanganywa hapo, mnachanga pesa, mnatuma magift hapa. Mtu anakuja kukwambia amini Mungu na umevaa nyota ya mvuto na umeenda kwa waganga. Chenye kikubwa ni kublock account. Lakini mimi nasema hivi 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 hivi, mimi najipiga kifua. Hakuna mtu ananiweza.
Kifua najipiga hivi. Boom. Hakuna. Hakuna. Nobody. Najipiga kifua hivi. Siogopi TikTok yoyote mwenye anajiita yeye ni influencer. Chao ni kikubwa ni kuwatuma, endeni mripoti account, endeni mripoti account. Juu hawataki kuanikwa, hawataki ukweli. Kama wewe unajiamini, usitume watu waripoti account za watu. Tupelekane hii TikTok. Muone nyinyi watu wakikimbia hapa. Tupelekane hii TikTok. Chenyu kikubwa ripotini account yake. Wewe ni mkweli, uko na mafollowers karibia milioni. Mimi watu wangu wa 2000, unaona wivu, unasema wablokiwe. Ni blokiwe accounts. Upuuzi tu. Who is Alan? Davin. Hao watu ambao wametuma request. I wonder what's going on. What's going on? Mi siko na vita na Boscan. I don't have fight with Boscan. Niliblokiwa huko na si Boscan aliniblock, moderator wake. Na nimesikia Boscan na mdomo wake, nilivyosikia tu hivyo nimetoka. Amesema moderator wake waliniblock kwa sababu hii mambo ya uchawi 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 uchawi. Wakajua huyu mchawi Karaba atakuja hapa atatuchawia. Tumkule block, nilikuliwa block kwa Boscan. Fata. Fata. Nimesema watu hapa wako na mapete kwenye mikono, peleka umbwa mbele. Watu wako na mapete kwenye mikono na ni za uchawi, ni za waganga, ni za mavuto. Have I mentioned anybody here? Peleka umbwa mbele. Makachieta. Kwa Boscan nilikula bonga la block. Kani ni kesho. Nilikula bonga la block huko. Alan, wanipo umbea, umbea upi? Si umbea usema hapa chini. Nipandishe nikupe umbea. Umbea zungumza hapa chini. Anza na hapa chini. Nikiona umbea wako unabamba. Ni vile tu siko katika nyumba ya nani pale, lakini ningewatolea pete zangu zote. By the way, pete zangu zote si mnazijua. Haina haja hata ni wanani. Pete zangu zote mnazijua. Haina haja hata nionyeshane. Nimesema Cindy asinilipe. Silikuwa nimesema toka kitambo asinilipe. Nitadeal na yeye mwenyewe. Nitadeal na yeye mimi mwenyewe. Kwa hivyo asinilipe, sina haja ya pesa. Mimi sikai nyumba ya maskini. Mimi I'm living in a mansion. 6 bedroom with a servant quarter. I have 7 cars. 6 ni za kahaya, moja natumia. Niko na gari 6. Kahaya, moja ndio hii ya 7 natumia. So mimi si omba omba. Kuna siku nimekuja hapa nikasema send gift, sijui tap tap the screen, sijui mnunulie chapati, sijui mnunulie friji. Hakuna siku nimekuja hapa kuomba. I've never beg. Mimi sio masikini. Omba omba. Hata Diana Rose nilimwambia, alikuja juzi akasema yuomba omba, na jana akatukana Sonko. Lakini Diana Rose achana nao, tulimaliza. Sasa unashindana na mimi. Wewe unaringa na gari moja. Mimi Na gari 7 Cindy. Wewe unaringa na gari moja ya mkopo. Mimi naringa na gari 7 my friend, na inaniletea do. Inaniletea do. Wewe unaringa na gari aka kaka moja. Tena kama si King Master ungenunua hiyo gari. Mbona nataka kuroga mtoto wa Innocent Cindy? Ameniambia mimi niliua wangu. So hata nimuonyeshe venye niliua. Nimuonyeshe kupitia mtoto wake venye niliua wangu. Kani Boskani amewafanya nini? Nyi Boskani nimesikia Boskani nilikuwa nadhani ameniblock yeye, lakini nimesikia akisema ni moderator wake. Lakini moderator amenisahau kwa akaunti yangu moja. Akaunti yangu moja ni inamwona Boscan. Mombasa hoye woye Davis Khan. Cindy, mimi nitadili na wewe tu. Hiyo kwa kijua, I will make your life miserable. Takufanya kwa hii dunia uchanganyikiwe. Utachanganyikiwa kwa hii dunia. Mimi ni Amal. Mimi ni Amal. Mimi ni yule mwanamke mwenye sisikii lugha. Once umeni step ati mafuta yangu umemwaga wakati ushajipaka. Wakati ushajipaka. Wakati ushajipaka mafuta ndo unamwaga. Mimi sikiza, kwa mdomo huniwezi. Kwa ngumi mimi si King Master mwenye kwa unamdukula mangumi ya kijinga. Kwa ngumi tena penye nilikuona. Alafu Cindy by the way, Cindy wewe ni kirojo, nilikuwa nimesahau. Cindy ananuka. Cindy ni kirojo. Nilimpata na hiyo dera kumwagi hivi, ananuka makwapa. Cindy naye ni kirojo. Alafu uko mweusi. Cindy hata una sura. Uko black. Simu inakusaidia. You saw me ukashtuka, naambia mali kumbe ni mweupe kama anadanganya mtepa fulasa kuja hapa. Mwenye mnajua Cindy. Cindy ni mweusi. Mweusi kama hii cover yangu. Cindy ni black. Hata si maji ya kunde. Ni black. Cindy ni black, alafu ni kirojo ananuka matako. Cindy huwezi jilinganisha na mimi. Alafu ni shapeless. Ukiambia watu wako na shapeless, wewe ni shapeless. Matako yako yako juu ya kiuno Cindy. You are a shapeless woman. Hata mimi aga nasema siku zote japokuwa nilitoboa siri ya Nyakwar, but Nyakwar ako na shape. Nyakwar matako yake iko katika, matako yake iko sawa. Mguu ya Nyakwar kuanzia kwa hapa mpaka kwa chini kabisa. Si mwembamba, ni mnono. Mguu ya Kibaluya, mguu ya Kiganda, mguu ya Nyakwar. Nyakwar ako na matanye. Nyakwar ako na matanye. Nyakwar ni mrembo. Nyakwar ni mrembo. Guys, yote tisa. Nyakwar ni mrembo na kila siku anasema, japokuwa hata siongea na Nyakwar, lakini Nyakwar ni mrembo, ako na matanye. Thank you Masue. Nyakwar ako na matako guys, to be honest. Na gula Nyakwar ni gugu kweli. Gula Nyakwar ni guu my friend. Cindy wewe ni kirojo. Nilikuja umebandika hiyo wigi yako ya nyeupe, hiyo wigi yako nyeupe. Cindy nimekushika hivi. Uliniambia King Master ananuka mdomo. Wewe ndo unanuka mdomo. King Master anaweza kusema ukweli hapa. Wewe King Master uko wapi? Kuja useme ukweli. Nyakwar she is beautiful. Davin. Mimi naambia tu kweli, mimi nimemeet Cindy. Ni kwa dhuka. Si msafi. Cindy nilimpata alikuwa ananuka jasho. Cindy alikuwa ananuka jasho to be honest. Na hicho kidera.
Cindy ulikuwa unanuka jasho. Nyakwari yote tisa tulitukanana. Nyakwari aliwaambia nini? Mafuta ya mali ni legit, imenifanya nimekuwa mweupe. Cindy leo anageuza statement, anasema mafuta yangu imemtoa vipimple. Hebu chekesha. Chekesha. Cindy una glow. Cindy una glow. Ona guys, meet me in life. Hata hivi hapa niko mweusi. Meet me in life, mimi si mweusi. Look my hand. Hizi ni piko. Hii nimechora piko hii. Meet me live ndio ujue Amal. I'm a brown lady. Fantastic. Luya bye, itaingia inbox kama nataka mafuta. Kani Boskani amewafanya nini? Mbona mnamkanyaga Boskani hapa? Achane na Boskani hao. Mi masikio yangu ni masikio popo. Sijakataa. Mi niko na masikio popo guys. Sijakataa. Ni kama mko na vita na mafuta ni how much? Mafuta ni nani ni 38. Kubwa ndogo ni 25. Mimi hata majini nauza. Wanigeuke, ngoja huu mwenye kusema alichoka na Mungu.
Amani. Hata sijui nifanye nini. Sijui wameniendea tena ati watu wanichukie. Juu hadi I didn't expect that from Boscan. Yaani juzi wamenifungulia chai. Nilikuwa nimefocus na chapa tu mboka, then boom. Wamenifungulia chai, wananitusi, wananitusi, wewe wewe wewe. So si nikajibu, nikauliza Boscan, what is that?
Amesema ni AI. Kuna audio za AI.
Ujinga, wacha ongea.
Unasikia kuna audio za AI, yeye si ndiye ni mkali.
Kuna haiwezi zima.
Amesema hizo audio ni AI.
But it's okay. Nitadeal nao tu. I know what to do.
Hebu nicheke. Nilikuwa sijasikia hiyo. Amesema ni AI. Hebu kuja hapa. Hata mimi nimekuwa Boskani. Nimekuwa Boskani. Unaleta ujinga katika platform yangu na umenifollow. Kula kula block. Uende ukiendaga huko. Hata mimi nimekuwa Boskani. Unaongea shit kwa platform yangu na kuvuta unaenda Shakahola. Nimetoa siri juu sikulipwa. Wait is crazy. Kama una shida na mimi nifate inbox. Niko na chamba kwa levi ya Nyakware. Si anichambe. Wanichambe. Shida iko wapi? Is there any problem akinichamba?
Yes. So tuka miferi kakuja, kumbe Jennifer kunipiga picha mara anapiga picha na nyuma. Hiyo picha hata mkiona tumepigwa na nyuma, alikuwa na kamera nyuma.
Sasa Nyakware, wewe Nyakware Janeko, umeanza kuzungumza mambo za kitambo, za kazi gani? Na ulirusha mayai kwenye bahari Nyakware, na wewe.
Kulala.
Wewe umbwa mwingine.
Naona kama leo ma universe inapeta nataka kununua gari. Nikamwambia mtoto wetu.
Sipaki kwa mwili yangu. Nimerudi huko bafu. Cheche cheche cheche. Mtoto anapaka anameremeta kama kuku. Akafungua TikTok. Anafungua TikTok.
Hawa ni wachawi, kazi zao wao. Nyakwar dawa zenye nilimpatia ziliwork.
Amejianika.
Si alirudi akafungua baa ya pili?
Siku hiyo
Si alirudi wakafungua baa ya pili Nyakwar. Jennifer akaanza kupata malayo na magifta.
nasalimia na magifta.
Guys, mimi nazungumza kitu chenye kiko kweli. Nyakwar, mimi nitakwambia wazi, usidanganye watu, dawa zangu zilikufanyisha kazi Nyakwar. Nyakwar, dawa zangu zilikufanyisha kazi kwa sababu ulifika ukafungua baa ya pili. Yetwaje huyu? Watu nani huyu? Jennifer. Jennifer alikuwa hana nyota, alivyorudi katika live akapata nyota.
Mara ya mwisho
Sasa uko na nyota na ndio nyota ulikuwa ukitaka, ulikuwa unataka nyota ya viewers, nyota ya gifters na uko nayo. Nyakwar, usiache kusema urongo, dawa yangu ili work.
nikarudi Nairobi.
Ulifanya ile dawa na ili work. You have viewers, you have gifters, you have two bars.
Pale ndani ya
Why you unasema urongo? Zao zili work.
mtu
Hata mlimwambia Cindy zili work. Mkamwambia Cindy huko mahali ni mbali sana. Cindy alijuaje mahali nilikwenda ni mbali?
Kuna watu wengine wako na damu ya kwa unakumbuka mama alikuwa ametulipia flight 9000 9000, tukakata tukakata, ndio tukajipata huko tukarudi na train. Haya, tukakucheki.
Wali wasiwadanganye. Ya Cindy ili work pia. Cindy si Janabe, mimi hakuna mtu nimemfanyia kitu kakataa kuwork. Nyakwar Janeko, wacha urongo. Now you have gifters, uliingia mboka, Jennifer the same. Semeni tu ukweli, mgala muwe na haki yake mumpe. Dawa zangu niliwapatia na ndo zimewafanyisha kazi saizi. Be honest guys. Be honest. Be honest guys, don't speak foolish things. Dawa zilifanya kazi. Saizi uko na viewers Nyakwar. Umbwa hii ambayo nilikukalia na mgonjwa wako na akioshwa matako na ndugu yangu Makadara Hospital. Unakuja unaniongelelea mbaya. Na wakati nimekustiri na mgonjwa wako baba mtoto wako huko Makadara wenye ulitupa yeye kama takataka. Saizi mko na magari, mko. Nyinyi guys msibebe mafala na hao wa maumbwa. Hata wamesema ni God, God which, God where? God which, God where? Na after that wakumaliza hata 3 weeks, hata 2 weeks wakumaliza. Nyakwar kafungua second bar. Nyakwar na Jennifer, you took the medicine and you did what you did. Flaggerbagested nyinyi. Nyinyi mkikaa mnaongelelea tu Amal. We kuja hapa Kevin, nimekuona sana umezidi sana. Kuja hapa mwenye 4 4 4 followers. 4 followers. Password, unakuja hapa na password. Peleka ujinga mbele huko. Si mjiulize saizi maisha yao yako vipi? Maisha yao yako vipi sahi? Hata Cindy aliconfirm zilifanya kazi kwao. Walituma Cindy aje kwangu. Wao ndo walituma Cindy, si mtu mwingine. You send Cindy to me. Mpaka mkamwambia ni mbali. Si kuna basi mmesikia, nimesikia huko ni mbali, amesikia wapi? Kama si kwa kina Nyakwar. Sasa muona mfungue tu chai. Mfungue tu chai. Mfungue tu chai. Chai ya Amal makachieta mudhitu huu inuana ng'ombe. Ni mnadanganywa.
Influencers hapa. Mulirogwa comment section. Nao Jennifer ananiongelelea mimi shapeless yeye. Bila filter hawezi kaa kwa hii TikTok. Mpaka watumie filter ndo akae kwa hii TikTok. Matako shapeless. Sura ya mwanamume chembilecho Diana Rose. Huku ni Onyango, huku ni Susan, huku ni Kelly tu. Chembilecho Diana Rose alisema chini ni Onyango, katikati ni Susan, juu ni Kelly tu. Hana mbele wala nyuma. Shapeless, sura mbaya. Mwanamke mzima kona maalama alama kwa uso. Kafikiri unakatwa katwa mapango, umekuwa mwizi. Mimi na deal na nyinyi, nyinyi mna deal na mimi mkiwa wengi. Chekesha. Unipandia platform mkiwa grupu. Mimi niko na nani hapa? I'm alone. Najiamini Amali, mtoto wa Kiswahili najiamini, niko peke yangu mwana mimi. Nyinyi mumeungana watu wa Nairobi, ati munketi musikize story mutake kunichamba. Mwanichamba mimi? Nyinyi mwatekesha nyive. Mwatekesha. Nyinyi mwatekesha. Mketi wanawake sasa wenye kwenda kwa waganga wenye mushikana hapa. Kwenda kwa waganga mumeshikana. Mushikana mnataka kunichamba mimi? Nyinyi mwaniweza? Nyinyi hamuniwezi. Nyinyi hamuniwezi, nyinyi bado mwaosha kuma na tishu. Wewe hujanifikia kwa mwanamke Nyakware na nani hamjanifikia kwa mwanamke wewe na Jennifer. Mwatukua tishu mkijifuta hivi. Tishu mwatumia tishu kujifuta. Mwatumia tishu. Mimi natamba na maji. Mimi mwanamke kamili ninatimia natamba na maji mwenzenu. Umanyoko. Pumbavu. Chekesha. Watu mkwenda keti kwa hiyo live ya Jennifer, mwenda kumsema mtu mmoja Amali. Nabashinda ndio maana mazungumza. Nabashinda wamama watu wazima. Majuza. Nyinyi majuza. Majuza. Matako shapeless. Kwanza huyu Jennifer ndio shapeless kabisa. Matako yake iko juu ya tumbo. Mimi nimeolewa ndani ya nyumba nina makinika, niko na marriage certificate. Ambao hawana marriage certificate hao wote hao. Majuza. Umbwa. Maumbwa. Munketi kwenye kikao kwa Jennifer. Nyinyi wanawake nyote mkwenda keti hapo, mwasikiza umbea. We Snow White unkwenda sikiza umbea. Wakati saizi Snow White wewe umekuwa una lolote, una mbele una nyuma, umekuwa maskini wa mwisho. Ulikuwa ukituma my universe, my universe, my universe, akina Nyakwaro wenyewe walikunani, walikutukana na umerudi katika platform yao umeketi. We Snow White. Wewe ndio mwingine pia Snow White, we mnafiki mkubwa pia wewe. Upuuzi tu. Hamuna hata haya, wala vibaya hamujui. Mmejazana na upuuzi, manyoka wazima. Maajuza nyote mkwenda keti kwenye nani? Hata heri mimi mume wangu ankwenda kazini, ndio maana sasa niko live TikTok. Wewe mkwenda keti nyote mkosa mabwana. Mketi tu mazungumza mastori ya watu tu. Mazungumza story za Amali, mazungumza sijui story za nani, sijui story za nani, sijui story za nani. Mimi naitwa Amali, jina lingine naitwa Kanyanya. Kama nyinyi wanawake kweli njooni Mombasa tukanyagane. Kama nyinyi mwajiamini, ndooni Mombasa tukanyagane. Tena ukija nitafute aswa Amali, mimi huyu hapa. Muone nyinyi kama mweke michupa kwenye mikundu mkirudi nayo huko Nairobi. Kwanza saizi nikiona nyinyi mafluencer mko hapa Mombasa na uliko kwa adui yangu na kutumia watu wa chupa ya huko nyuma. Buu wabandikwa nalo. We kama ni TikToker na waniongelelea na uko huko Nairobi sijui uko wapi na umekuja Mombasa, nisikie ukuja Mombasa na nasema utiwe chupa ya huko matakoni huko. Tu udungwe nayo huko chupa. Na hakuna mahali utanipeleka. Mimi naitwa Mal. Naitwa Mal.
Na ukiendelea na mimi mchanga utauramba, my friend. Ukiendelea na mimi kwa baba utaenda very soon. Najua mimi nitakufa lakini sifi sahi, lakini wewe nitakuharakisha uende haraka. Kwa baba nitakwenda, lakini nitakwenda na muda wangu, lakini wewe nitakuharakisha uende haraka. Cheza na mimi. Mimi sijaketi kwenye mtandao kukuongelelea wewe Nyakwar. Sijaketi kwenye mtandao kukuongelea wewe Jennifer Maumbwa. Why you opening the forum then you are talking about me? Hayo maneno si mageni kwenu. Hayo maneno si mageni kwenu. Unkuja kufanya nini kwa mtoto wa Kiswahili hapa kwa TikTok? Unkuja kufanya nini hapa kwa TikTok? Nyakwar na Jennifer munikome nyinyi, maajuza maumbwa wakubwa. Shens type, goddammit nyinyi. Hamuna moja. Dawa zangu ziliwafanya mmefungua bar. Dawa zangu zimefanya mwatumanishwa magift. Dawa zangu zimefanya muna viewers. Munaongea nini nyinyi wengine wakati mmetumia dawa zangu? Flabbergasted nyinyi wanawake msiokosa akili na adabu. Mwanamke mwenye mdomo mwekundu aga ni mbea na msabasi kama Nyakwar. Upuuzi tu. Ati munketi kwenye platform, munkosa kazi, munketi mwenye munjimakini, munjimakini, mwamtaja Amali. Munjimakini wenyewe munketi, mwamtaja Amali, mwamtaja Amali, yule msichana, yule msichana, yule msichana. Kama mwajiamini nipandisheni kwa platform yenu tupelekane. Kama mwajiamini niko host ama munipandishe ama mkuje hapa niwapandishe. Mi siogopi mbwa yoyote. Mi naitwa Kanyanya. My name is Kanyanya, my friend. Ni umeona mkiketi hapa muogope watu, muogope watu. Muona nyinyi nini? Muona nyinyi muogope wa. Mi siji hapa nikaomba gift. Siji hapa nikaomba gift. Siji hapa nikacheza game. I'm not maskini kama nyinyi. Masikini chokora wa mwisho. Nyinyi masikini. Tap tap the screen, send gift, send nini? Omba omba. Omba omba huyo. Omba omba. Cha kudoa kila mwana wadandia. Nipa kitu gani bibi unachoringia? Atakuwa fashion gani bibi unayoniringia? Hiyo shepu ya biringanya. Titinti Jennifer, shepu ya biringanya. Nani utamringia? Chakura chakura mitumba Jennifer, hiyo ndiyo saizi yako. Ha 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 ha. Mwataka vitu huku kwangu, tarabu iko huku, Afrika kama taa iko. Wewe mambo iko hapa. Hapa ndo kuna mambo. Wanawake nimewatingisha. Mkatingishika. Nimewatingisha mkatingishika. You have shake yourself. Si nisikize Cindy nani na shapeless yo mwingine. Cindy nimsikize nini? Bosskhan mwenyewe ametia right. Bosskhan yenyewe amesema hapa hata yenyewe tayari hii kitu iko live. Ati mimi mwenyewe maisha yangu magumu. Wewe watekesha wewe. Mimi naishi kwenye mansion, my friend. I'm living in a mansion. I'm living in a mansion, guys. Mimi maisha magumu. Ulizeni unaonijua mimi. Mimi si yule mganga yenye mnaambiwa na Bosskhan hata anaenda kwa kinyumba hivi. Mimi mganga naishi kwenye mansion. Mimi si mganga, mimi ni mtibabu. Kuna mganga na mtibabu. Mganga ni dawa nyeusi, mtibabu si dawa nyeusi. Me, I'm living in a mansion with a servant quarter. 2 bedroom servant quarter. Wacha kuna huyu amenitafuta sana. Wacha tu Aende Shakahola roho safi. Yeah. Watu mnafunguliwa mimi sihitaji gift. I don't want gifts. I don't want gifts. Watu wanakunywa chai. Hii chai yangu imepatia mtu gift nyingi leo. Hii chai yangu imepatia mtu gift nyingi. Mimi nimeambia watu don't send gift to me. Hata nimeshangaa nimeona mani gani hapa. Wewe peleka ujinga kwa Cindy. Peleka ujinga kwa Cindy. Ukimaliza utakuja hapa. Sasa acha nikumute. 100 nitafurahi. 100 gani ya shilingi moja nifurahi? Mimi matekesha senti zangu mwenyewe ninazo hapa, nipelekwe na hand and hand. Na niko na ngoja nikwambie bibi wewe. Mimi sibabaiki na nani bwana. Niko na ATM hapa. Niko na ATM ya mume wangu ya Kenya Ports. Baba isha na hand hat mimi kazi gani hapa? Ama sionyeshane. Taarabu iko huku, Afrika kama taa iko. Wewe mambo iko huko. Na ATM ya mume wangu ya Kenya Port. Nataka handa hata kwa kazi gani? Hata kuna nyingine imeingia mpya sasa hii. Kuna nyingine imeingia mpya. Hiyo shepu ya biringanya. Nani utamsikia? Chakula, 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 matunda. Ngoja kuna kitu naangalia hapa. Ngoja niangalie kitu hapa. Chakula, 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 matunda. Kuna ngapi hivi? Nataka vitu huku kwangu ya mume wangu hii. Taarabu iko huku, Afrika kama taa iko. Cindy, siende hospitali za bei cheap. Siendi hospitali ya bei cheap. Naenda hospitali gani? With the card. Mimi siendi hospitali, mimi naenda hospitali kubwa kubwa. Siendi hospitali cheap. I have a card of Kenya Port Authority. Wapata vitu huku kwangu. Sijui kama iko hapa ndani. Hujaiona hapo wewe? Ulikuwa unataka kufanya nini? Watakufanya nini?
Onyesha matungule. Matungule ya nini? Kwanza nimekumbuka kesho ni siku yangu ya kwenda clinic. Tarehe 6 ni kesho. Tarehe 6 kesho I'm going back to clinic. Mimi mwenye niliua mtoto. Mwenye niliua mtoto naenda kesho tarehe 6 clinic. Hii kitu inauma sana. Huyu mama mwenye niliua mtoto. Unasema hizi ni ID? Hii ni ID. Si ID ni hizi. Mama nikuonyesha document hapa nitablokiwa. Hizi maswali ya TikTok nani? Chakura, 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 mitu. Cha nipange kesho mimi muuaji. Nywele zangu zilikatika na wig. Nywele zangu zilikatika na wig. Una lengine? Na mimi si mfugaji wa nywele by the way. Nilikuwa na dread nikakata. Hapa nywele zangu zilikatika na wig na nimenunua batana. Mliniambia ninunue mabatana. Nyinyi hamunijui. Hamunijui, that's why. Mimi hakuna mtu hapa nani. Mimi siishi fake life. Siishi maisha kuombaomba. Siishi maisha kuombaomba guys mimi. I don't stay in maisha kuombaomba. Siishi maisha kuombaomba guys. Maskini ambao wana maisha ndo wanatusi Amara. Very good, thank you. Maskini ambao hawana maisha ndo wanatusi Amara. Thank you. Wacha nirudi juu niko na watu wamejaa kwenye platform. Sasa rekodi yangu, Cindy tume recording yangu, mimi ni mtibabu. Mimi ni mtibabu, yes. Iko na shida gani? Si uende, it's cray Busia. You can go mama. Just go. Ati up ama niende. Nenda my friend. Ona unaitisha fimbo kwa polisi. Unasema nifungwe ama nisifungwe? Yes Joan. Nenda. Juu mimi siombagi gift na kuwekea hapa kasi gani? I don't borrow gift guys. I don't say tap tap. I don't say poor. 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 Hata si pua ile ya pua maskini. Poor. You are poor. Hata si pua ile ya maskini. Poor tena pua ya mal. Poor. You are poor. Omba omba. Munaomba omba mkipata magift. Munaomba omba. So kwenda kusaidia maskini. Omba omba. Sasa nafananisha mimi na maisha yako.
Alipandisha Amal kwa guest hivyo, akaanza kumuuliza maswali. Nyakwara kataja nani? Nyakwara kafanya nini? Jeriba kumbe hizo zinapatana ni za uganga.
Mtu namuona hapa, alafu namuona hapa.
Nilijua ilikuwa evidence. Alikuwa anatudanganya, kumbe mwanamke ni njaa kwa nayo jamani. Mali iko na njaa. Hey, kama mwanamke yuko na njaa anadanganya yeye.
Wewe ndio uko na njaa. Si nani, wewe ndio uko na njaa juu unaomba. Wajua nyinyi mko danda head.
Anafanyia soko Mombasa.
You are danda head. Amali uko na njaa.
Unafanya soko na huku live TikTok unaomba kati wetu. Basi unasema hutaki hela za watu. Mimi sitaki pesa za watu. Siyakuja kufungulia live na Jennifer juu nataka pesa zao. Mimi nina hela zangu na unaomba pesa kati wetu unaomba nani?
Niliomba pesa wapi?
Wana alikuwa anaitisha pesa ya
Sijai kuja kuomba hapa. Mimi nilikuwa naomba pesa yangu. Nikikutibu si ni pesa yangu afaa unipatie. Nyinyi mwenye mnapanda hapa mnataka kupandishwa hapa juu ya kazi gani? Kula mtu apanda au moderator wakulishe block yao. Mtu hata mko na ma level. Hii TikTok nitakuja kusopoa watu wengi juu mnanitia hasira. Kutopoa ma influencers, si wale ambapo nawatibu, wale ambao si ma influencers. Hii ni mwendo wa kutoboa ma influencers. Ndio mjue what is going up. Davis, wewe ni mbaya. Nimekuona katika live ya Nyakwaru ukisema too much information. I have seen you there. Unafiki wacha. Davis, nimekuona. Davis, we ni mall. Unajisema ni rafiki lakini we ni mall. Lakini sawa. Thank you. Ni app nini wewe Davis? Ni mbaya. Ni mbaya, ni kabaya.
Niambie.
Poa.
Vipi?
Poa.
Samahani, unajua lazima chai lazima watu waende upande huku na upande kwingine kule. Ila 001 nakwambia, sopoa kila mtu. Tupo nyonyo, tupo titi, ndio eh? Mambo ndo hayo sasa. Eh. Tunaenda kila mahali tukiangalia sasa.
Nimekuona mimi.
Eh. Vipi lakini?
Nikasema huu namuona. Nikuona huko ndio kama hizi.
Lazima tuangalie, lazima tusikize. Alafu nakwambia na kuomba kama kuna mtu wote uko na story, toboa kila mtu, sopoa, mwaga yote. Usimwate hata mmoja. Hata mmoja usimwate, watoa wote. Sawa eh?
Majinga hawa wakiketi tu. Sasa hivi hawana bao, wankwenda keti wenyewe wakilisha maguu yao. Wakwenda mdiscuss Amali.
Mhm.
Hapo walipo wanamdiscuss Amali ndio wapate gifters, wapate followers.
Maskini. Wajua kwamba kitu moja, kuna kitu tu unafaa kujua hapa. Mtu kama amekufuata wewe, ukifanya kazi lazima ulipwe haki yako eh?
Ndio.
Upatiwe. Eh. Mgala mfanye nini?
Mgala muue na yake mpe.
Ndo hiyo sasa. So kama mtu yote ako hapa anajua kwamba wakati wote mtu unafanya kazi lazima upewe pesa zako. So kama mtu kama kabisa amekutisha pesa ndo vipi lazima alipe.
Ndio.
So watu wote ambao wako hapa mtasema sijui Amali amekosea, lakini ukweli kwamba upo. Kama mtu amemtafuta lazima mtu alipwe.
Mimi sitafuti mtu kakangu, ananifuata wenyewe.
Ndo hayo. Wanakutafuta wewe mwenyewe ndio.
Kama mimi mbaya mbona ananitafuta? Cindy aliona nimeandika kina Nyakwara, mbona akanitafuta?
Mambo ndo hayo sasa.
Kama mimi ni mrongo, mbona alinitafuta? Na aliona niliandika kina Nyakwara.
Ah, maskini.
Kwa nini alinitafuta?
Mhm.
Alinitafuta alivyoona wala kina Nyakwara mambo yao imeenda shwari. Wako paka na magari sasa, wako na ma followers, wako na ma viewers.
Ndio. Mhm.
Gifters wanawa gift.
Aha.
Mbona sasa hivi wazungumzi?
Ndio.
Alafu wasema dama haikufanya kazi. Mwanzo huu Jennifer ni shapeless, matako nusu.
Ah,
Shapeless Jennifer. Matako iko juu ya tu.
wajua kwambie, acha nikwambie kitu moja vizuri, ufanye hivi kwamba kama mtu kama wakati wote ule mtu ambaye amemfanyia kitu lazima mtu aje akulipe. So Amal, mimi kwa upande moja, kuna mambo mengine siwezi sema kwamba na support ama si support, lakini kama mtu anakudai lazima pesa zako upewe. Pigania haki yako, hiyo ndio nitasema. Mimi si support lolote, lakini nakwambia kitu moja kwamba mimi nasikiza chai.
Chiri, Chiri, Chiri umechoka Chiri. Chiri umechoka, Chiri unaruka kama fly, unaenda huku unarudi huku. Unaenda huku unarudi.
Hapana, Chiri Swaiba, Chiri Swaiba, Chiri na dadangu mdogo huyo, dadangu mdogo huyo,
Ah, Chiri. Eh, ndio namwambia Chiri nakwambia yuachoka. Aenda kule akitafuta umbea, akitafuta umbea.
achana naye Chiri, dadangu mdogo ana neno huyo.
Ah, namjua.
Chiri tu Swaiba huyo.
Namjua vizuri sana.
Aha,
Ndio namwambia yuachoka.
ndio.
Maanake you fly tu, you fly huku, you fly huku, yani you fly everywhere.
Nakwambia mimi sijalala, yani nimeshinda chai kutoka sijui saa ngapi, nimeamka saa ngapi mpaka saizi saa 8 mchana sijalala, sijakula, sijafanya lolote saizi, ndo nataka saizi kwenda kupika chakula sasa. Hai, lakini mimi nasema hivi, Amali, nimekupata na kufollow hata saizi, yani nisha kufollow. Nakwambia hivi, siku zote mimi nafuata haki na haki yako lazima upewe. Timu Cindy wa kuja hapa, watu tuweke tila hapa mpaka na upate pesa zako 50K na wakumekuumiza akili, upigwe 10,000 ya juu bonus, upigwe bonus ya juu. Ah, utoke hapo, utoke Mombasa uende mpaka sijui wapi huko, umetumia petroli, umefanya nini, lazima ulipwe, ulipwe kabisa.
Ukambani.
001 halo, tupo nyonyo, tupo titi, watu watajua kwamba Amal ni mama lao.
Wako wapi umbea?
Acha niende tusichangwe basi, mimi nimekuja kusalimia.
Sema penda umbea. Thank you.
Ah, mimi napenda umbea of course, chai lazima tunywe kabisa. Nashukuru lakini mimi nimekuja kusalimia hapa.
Sawa.
Okay, poa, bye.
Ai, waitisha friend request you are here. Kwenda. Hata una asset ya kuongea ati kwenda. Kula block. Wewe umepata opportunity umepandishwa alafu unacheza. Shikeni huko. Ati kwenda. It's cry. Umenitafuta sana kwa mambo ambayo ya ujinga. Alafu ananiambia kwenda. Black Melon panda.
Mambo,
Poa.
mi nilikuwa nakwambia hao watu waeke kwa chupa ama hiyo nyota ya watu wanyang'anye wajinga, maana wanaongea vibaya.
I know what to do, mama.
Mombasa uko saidi gani? Nitembee huko.
Moderator unateremsha watu.
Mambo
Ala nao mbea usemi.
wewe ni mrogi, lakini unaingia mambo za watu. Tuchange akili for once. Achana na kina Nyakwara hawajakufanyia kitu chochote.
Ongeza sauti.
Tumia akili, achana na kina Nyakwar.
Usikia niroge pia mimi nikufe. Mwamuke wewe.
Wewe wenyewe unakaa kama teja. Umekaa kama teja. Alano umekaa kama teja. Na mdomo umekwenda kukaa kombo. By the way, maiti. Angalia pako unaitwa maiti na comment section. Angalia pa comment section yenyewe inakuita maiti. Na uko hapa na umenifollow. Wewe ni mpuuzi sana. Ah, kwenda sikupatii kiki, kula block. Na utoke hapa umbwa na mamako umbwa. Peleka ujinga mbele huko. Hey, are you? Sipandishi watu. Lakini nimewafunga goal 10-0, nimewapiga 10-0 pa. Nyakwari nilikupiga 10-0, Jennifer 10-0, Cindy 10-0. Na kuna TikToker wawili nimewatega. Nikiwaona katika hizo lives za hao wapumbavu munaongea ujinga. Kuna TikToker wawili, influencer wawili hawa wanaongoja hawa. Two people. Two people, hata hiyo ndio itakuwa chai legit. Two people I'm timing them. Muingie 18 zangu. Mujaribu kuingia hapo, muzungumze ujinga kunihusu. Muzungumze ujinga kunihusu. Alafu umekuja hapa kwa wachawi. Alafu umenifollow. Mbwa kabisa. Again, manake chai yangu waga legit. Ndio nakuta watu wanapata gifters. Cause chai yangu huwa na evidence. Mimi nataka nini? Nimeambia Mwakio I don't want gift. Nyakwara hana nywele, Jennifer hana nywele. They don't have. Hawana nywele wote. Hawana nywele wote hao. Mimi nina nywele. Kama ni Jennifer hana nywele. Kama ni Nyakwara hawana nywele. Wasonge mistari zifike huku tuwaone. Wasonge zifike huku chini tuwaone. Wasonge. Wasonge mistari zifike huku chini tuwaone. Ngoja ni block mtu nimpeleke mahali kwake. Ngoja nipeleke mtu mahali kwake. Apeleke mtu mahali kwake. Jennifer ananuka mdomo. Nimesema tafadhali leo Nyakwar anaogaoga. Jennifer ni mchafu, ananuka hata mkundu.
By then niko na kazi ya mtu saa 8 ndio hiyo. Faith, what is the problem? Utani inbox. Niko na kazi ya mtu saa 8. Only 5 minutes remaining. I love you too. Nina kazi ya mtu guys. Thank you for coming in my life. Wale ambao wameenda sijawaambia I love you, I love you. Pale ambao wameenda pia I love you. I love you. Tobias, thank you. Nawapenda. Chai yangu inakuwaga legit, that's why watu wanafanya nini? Wanapata nao gifters. Chai yangu ukwaga legit, that's why watu wanapata gifters. Umeelewa hiyo? Sasa leo wataongelelea mali, watumie magifters, wapate mafollowers. Chiri. Wanisengenye, wanisengenye, wananipatia umaarufu, wananipatia ustar, wanisengenye na bado watu wananifata. Wanisengenye mpaka wani wasapoteni, wanisengenye mpaka wasengenyane wenyewe. Wana bahati nimeweka kucha. Watu 500 wameona saizi ya Empress. Walikuwa pamejazana watu tele hapa karibu 3,000. Wakashuka 2,000. Kama umeingia saizi umeona watu 500 mbebe. Bye. Natoa chai bure juu mimi si maskini. Siombi gift. I don't need followers. I don't need gift. I don't need makorokocho. Niyo ndo hapana. I'm living in a mansion. Oh. Wanamanda kuna PK, mimi nanuaga packs ndafuna pole pole. I live in a mansion. Nyeni mukambanda na ndingasya mumame. Ndingasya nyeni muyombe nzoka. Mbaye yakwa ni muyombe nzoka mwakitutu. Ko makitui elawa. Mbari yangu mbaya. Enigma. Enigma, you are flying here my dear. Nakuona una fly kwa Boscan, umefly kwa Makio, nakuona umefly hapa second time Enigma. Who is Enigma? Who is an Enigma? Na mwana kifly ni mwana kifly kwa Boscan Anonymous. Oh. Naona kifly tu.
Asubuhi umeniona TikTok? Tangu asubuhi umeniona TikTok? Mimi nimeingia kwa Mwakio saa 10. Tangu asubuhi umeniona TikTok kweli? Ameniona TikTok. Mimi mara ngapi mnaoni TikTok hapa? I don't have that time. Me, I'm busy. Nafanya kazi za watu. Nimesahau nini? Mimi sijaingia asubuhi TikTok. Chani kakojoe nilale. Nani nishai kuomba? Mtu akuja hapa na inbox yenye nimeomba mimi mtu. Mimi siombangi kitu. Ati naombaga inbox. Baki lako nzima eh. Mimi nakaa kuomba kweli? Nakaa kuomba. Mi kazi yangu ni kuwakera. Cindy amechapa mpaka hata Cutex kwa mkono hajatoa tangu ile Cutex ya ile tangu ile siku ile. Amechapa mpaka Cutex hajakaa kwa mkono. Wende mkamchangia mumpeleke saluni. Kwa elini guys. Na nyinyi ni warogi. Mimi na kucha zangu hizi. Mimi sibandiki kucha guys. These are my own nails. I don't bandika kucha. Zikiwa ndefu nakata. Zikiwa ndefu nakata, naeka size. Naeka size ya kuchokora huko ndani. Nitoe uchafu. Napiga cha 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 natoa utoko. Wewe hata unyakwaru hujui kutoa utoko, Jennifer hujui kutoa utoko, umejazana na utoko kwa pusi yako, umejazana na white kwa pusi yako, juu huwezi kuutoa, unafuta tu na tisho. Spams za mwanamume zenye zimebaki huko kwa pusi huwezi zitoa. Yaani ni warogi, juu nasema naenda na siendi. Vinyonge na vinyonge. Hi to bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.